Kuhuishana katika ndoa. Tuna maisha ambayo tunayaishi ni ya muhimu sana, lakini huwa tunafanya pasipo kuona kama ni muhimu. Tunapoishi pasipo kuona ni muhimu, tunaweza kwenda na makosa mengi sana. Ndoa ni taasisi ya rohoni, na sisi watu wa rohoni huwa tunajisahau kuto kuona umuhimu wa kuishughulika na hii taasisi. Ndoa inafanya watu wawe na afya na hali njema ya kimwili, kiakili na kiuchumi. Pasipo ndoa kuwa na afya njema kiakili, kiafya na kiuchumi, basi si rahisi sana kufanikiwa katika mambo mengine mengi. Tafiti zinaonyesha kuwa ndoa zinafanya watu wawe na furaha zaidi na wawe na afya zaidi na hali yao kiuchumi kuwa njema zaidi. Walio ndani ya ndoa kimsingi wana afya zaidi na wanaishi maisha marefu zaidi. Wana kipato zaidi na wana ufahamu zaidi na wana maisha bora zaidi na hufurahia maisha yao kwa kutumia furaha yao kama Mungu alivyowapa katika afya ya ngono pia. Ndoa inafanya kukua kama nilivyosema, kiwango cha uchumi, kiwango cha kiafya, hata upunguza ajali. Mtaalamu anasema mtu anayeishi peke yake anakuwa kwenye riski kubwa ya kufa mapema kwa sababu hana kitu chochote anachohofia. Mtu aliye kwenye ndoa atapata kuulizwa, anapata ile hofu kwamba nikichelewa kurudi nyumbani, mke wangu ataanza kuniuliza uliza. Kwa hiyo hicho kinambidisha atoke kule aliko awai nyumbani. Nasema wanakuwa na uchumi mzuri kwa sababu pia anakuwa anajiuliza, nikitumia hii hela hii, ataanza kuuliza zile hela ziko wapi? Ngoja nisitumie tu, ngoja nikamuulize tufanyie nini. Vitu hivyo vinafanya kwamba kuwepo nidhamu fulani ya kimaisha automatically, vinapelekea mtu aanze kuona ninahitaji kutokufanya hiki. Kile kitendo cha kujizuia kinamfanya awe salama kiafya, kiakili, kiuchumi. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine ungesema ndoa inapunguza watu hata ajali nyingi zinazoweza kutokea katika maisha ya mtu. Nimesikia wanasema hata kiwango cha watu kukata tamaa kufikia kujiua kinapungua kuliko watu ambao aidha wanakuwa wameachana kwenye ndoa, aidha wanakuwa wako peke yao. Na ajali nyingi pia magonjwa tofauti na watu ambao wako peke yao. Ndoa zimesaidia watu Kuwa shape, yani kuwatengeneza wawe bora zaidi kabla hawakuoa. Yani kabla mtu hajaoa au hajaolewa, lakini hasa ndoa anayefaidika sana ni mwanaume. Anapokuwa ameoa anaanza kufaidika kwa sababu anaanza kujikuta kwamba anahitaji kujijali zaidi katika habari ya afya, usafi, nidhamu. Si unajua wanaume wana utawala naturally. Amen. Yaani naturally ni kwa hiyo angetaka kutumia utawala wake akiwa baa, akiwa wapi. Kwa hiyo anapokuwa ameoa anaanza kufaidika kwa maana ya kuwa salama katika vitu ambavyo nimeviongea hapo. Na tamani tujaribu kuangalia mambo machache kwenye Biblia kwamba ndoa asili yake ni nini. Ndoa ni ya kiroho. Asili ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Katika Mwanzo 2:18 mpaka 25, naomba usome hapo. Mwanzo 2, labda anza kwanza Mwanzo 1 sura ya kwanza, soma mstari wa 27.
Nitasoma katika jina la Yesu. Mwanzo 1 mstari wa 27 unasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen. Naomba usome tena Mwanzo 2:18.
Mwanzo 2:18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Kwa hiyo ndoa ni asili ya Mungu mwenyewe. Hebu jaribu usome kwa uende mpaka mistari ya mbele.
Amina. Nitarudia Mwanzo 2 mstari wa 18 na kuendelea. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Kila alichokiita Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa chanzo cha ndoa ni Mungu mwenyewe. Kwa ndoa ni taasisi ya rohoni ambayo Mungu mwenyewe ameiasisi. Makusudi ya ndoa, kuna makusudi kama sita hivi leo. Makusudi ya kusaidia. Ndoa ipo kwa ajili ya kusaidia na kutiana nguvu, na ni kusudi lingine ni kwa ajili ya umoja. Mnapokuwa umeoa, umoja unaanzia hapo, na mtu ambaye mtaambatana naye wakati wote. Lakini kusudi lingine ni uzao.
Zae kaongezeke. Biblia inatuambia hivyo. Kuhusu ndoa walikuwa wanajiuliza, hivi ndoa nani aliyeanzisha? Katika Biblia kuna majibu, tunasema ni taasisi iliyoanzishwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Lakini kuna hekaya mbalimbali. Watu wanatafsiri, watu wasiojua Mungu hawajui Mungu. Ni sisi tunasema Mungu. Sema ndoa chanzo chake kilianzia polini. Wako kuwinda polini, maisha yao ni kuwinda, wapate wanyama, waue mnyama wale. Sasa walipokuwa wanawinda, wakaona mnyama mmoja ambaye ni mwanamke. Wale watatu wakasema, huu mnyama mbona hatujawahi muona? Nani mmoja wanasema alikuwa mdogo, anasema akampenda yule mnyama, akasema huyo mnyama msimuue, mimi nimchukue. Wale wakasema we kama unamchukua mchukue, sisi tunaenda kuwinda wanyama wengine huko tupate kitoweo, we kama unataka wewe mchukue. Yule kijana akamwinda, akamkamata, akaenda kukaa naye pangoni karibu na chemichemi. Na kumbe kule yule mwanamke ndiko alikokuwa anakaa, akawa analima mboga mboga, akawa anapika chakula, alikuwa na moto. Wakati wale wanaume hawakuwa na nini? Na moto, hawakuwa na mboga, hawakujua hata kwamba zile nyama zinatakiwa kuchomwa. Basi wale wanne watatu wale wakawa wameenda zao huko mbele, huyu akaendelea kukaa naye pale yule mwanamke, yule mnyama mwanamke. Sasa wakati wamekaa, akashangaa anaanza kula vitu vizuri. Ndio pale nimesema ndoa hubadilisha watu, hasa wanaobadilishwa ni wanaume, wanaanza kubadilishwa. Yaani kwa mfano hata mimi mwenyewe hivi, yaani nilivyo hiyo nini tafiti naikubali kwa sababu the way nilivyokuwa kabla sijaoa na wakati nimeoa, nimekuwa kana kaustaarabu fulani hivi kaliko badilika tu kenyewe. Kwa hivyo yule bwana akaendelea kupata faida kupitia yule mwanamke. Wale watatu walikoendelea kule mbele wakakutana na wanyama wakali, wakakamatwa, wakaliwa. Kwa hiyo akabaki huyu. Sasa huyu sijui nani alimfundisha namna ya kuzaa watoto. Huyu mnyama wa kike na huyu sasa mnyama wa kiume. Wakajikuta baadaye wana watoto, wakaendeleza uzao, baadaye wakawa na wajukuu, baadaye wakawa ni watu wengi. Wanasema hapo ndipo ndoa zilipo anzia. Hizo ni hekaya tu, kwa hiyo sio za kuzizingatia. Lakini tu inaonyesha tu kwamba mara nyingi wakati wa ndoa kuna maisha yanabadilika, na kusudi la ndoa ni uzao. Kwa mfano kwenye hiyo hekaya tunaona wale wanasema uzao pengine ulianzia pale, ulianzia pale na ukaendelea. Kusudi lingine ni starehe. Kusudi lingine ni starehe. Hakuna raha ya ndoa kama hampati kustarehe.
Namna gani mnastarehe? Hebu niombe usome Korintho wa kwanza 7 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 nao unasema, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke naye ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Soma mstari wa 9.
Wa 9 unasema, lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Asante. Kwa hivyo ndoa kusudi lake lingine ni starehe. Katika maisha ya ndoa, mtu ana dada yake, si ndio? Mtu ametoka kwa mama yake. Kitu ambacho kinaunganisha ndoa sana ni tendo la nini? Wanandoa hivi, mbona kama hatuongei tunaogopa? Ni tendo la ndoa. Hiyo ndiyo main. Kwa mfano kama pale mtu anasema kwamba mtu aliyeokoka ndoa, tendo la ndoa sijui ni nini. Hapana, ni starehe. Tena wanasema watu wasiofanya tendo la ndoa huwa na hasira zaidi. Ndoa inafanya mtu mwili wake uondoe hasira au ghadhabu, ana refresh. Na sijui kwa wataalamu, ningepata muda wa kudiscuss zaidi eneo hili. Tuna daktari mmoja hapa. Daktari, unaweza nimekushtua, sijakuandaa, unisamehe, yani nimekushtukiza tu. Faida za mtu anayefanya tendo la ndoa kwa ghafla tu hata moja, unaweza ukatueleza zipo au hazipo?
Nadhani kama ulivyokwisha kutangulia, ni kweli kabisa kuna faida nyingi. Kwanza kabisa kurelaksi, inasaidia kuondoa pia msongo wa mawazo. Niseme inasaidia vitu vingi, kupunguza shinikizo la damu kwa sababu wanasema ni kama mazoezi mengine. Kwa ina faida nyingi sana za kimwili, ndio, na kisaikolojia pia.
Amen.
Kwa unakuta mtu ambaye hana hizo labda hashiriki, unakuta muda mwingine anakuwa na hasira, anakuwa yuko ovyo ovyo. Kwa kweli inasaidia mambo mengi.
Amen.
Asante.
Ukisha utaona hii, wakati mwingine sio pepo, unafikiri pepo lakini sio pepo. Wanasema kuna nani moja nilikuwa nasoma kitabu kimoja, wanasema kuna kijana mmoja alikuwa anasimulia anaitwa John. Anasema alirudi nyumbani akiwa amechoka. Alipokuwa amefika nyumbani alimkuta mke wake. Alipomkuta mke wake, mke wake alikuwa amejiandaa kisaikolojia kwa ajili ya tendo la ndoa. Sasa wanawake huwa hawasemi, na akakuta ameanza makelele. Yule mke wake alikuwa anaitwa nani? Jina lake limenitoka kidogo. Akapiga makelele sana. Anajaribu kuuliza kichwa chake, anajiuliza hivi huyu atakuwa ni nini? Anavyojiuliza huyu anatoa mchozi, ampiga kelele. Kuja kufahamu nani saikolojia yake, Ndogo kuhusu mwanamke, akajua huyu atakuwa na nani, akajaribu kwenda kumshika sasa, kumwambia nini, mke wangu, kuna shida gani? Anavyomuuliza nini, anajaribu kumvuta kwenda naye chumbani, kuja kuongea naye ile faragha hiyo ya sasa ambayo anasema msinyimane, akajikuta mke wake anasema uff, uff, uff. Kumbe shida yake ilikuwa ni hii. Kwa hiyo akawa ameitatua kwa jinsi kama hiyo. Ndio maana Paulo anasema msinyimane. Hii ni starehe. Kwa hiyo Mungu ameweka ndoa ni starehe. Mtu mwingine mlokole mmoja tulikuwa naye, yani mimi nimeongea naye hivi live, sio habari za kusoma au kufanya kusimuliwa. Akaambia, bana, wanawake hawa tunaooa ni yani tunakuta nataka tendo la ndoa, yani hata yani ameisha zaa. Sasa kivipi? Si nani, tendo la ndoa ni mpaka mnapotaka kupata mtoto? Sema yani sasa yeye mke wangu anataka hata hakuna haja ya mtoto. Katoto utakuta kame kapo tunataka kadogo bado anataka. He, kweli. Kwa hiyo mimi nilijua hii ni roho nyingine. Sasa wapendwa wanavyosisitiza utafikiri ndio amina na kweli. Sasa nikajua hii ni roho nyingine, ni mbinu za kiuzinzi. Ana pepo la uzinzi mke wangu. Sasa bwana kuanza kujaribu kumwelekeza. Siku nyingine akaja akalitoa darasani. Wakasema, we unamtesa mke wako hivi? Yaani unasubiri mpaka yani wakati wa kuzaa. Kasema hii ni shida kubwa. Kumbe wapendwa wanaelewa vibaya maandiko na kujua lile neno la uzinzi wanalielewa vibaya. Hii Mungu aliweka ni kusudi la tendo la furaha. Amen.
Amen.
Efeso 5:26. Tendo la ndoa ni utakaso. Kusudi la ndoa tulisema ni ndoa ni ya kiroho. Kwa hiyo ndoa makusudi yake, jambo la sita ni utakaso. 5:26.
Efeso 5:26. Efeso 5:26.
5:26, yes.
Ninasoma katika jina la Yesu. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayechukua mwili wake popote, bali hulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke wake asikose kumstahi mumewe.
Amen. Kwa hivyo ndoa, Kristo amelitakasa kanisa. Na sisi pia tunapokuwa kwenye ndoa, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Hapa ameanzia kwamba enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa hivyo utakaso huu unakamilishwa pale ambapo kuna kuwa wajibu wa mwanaume kumpenda mke wake. Amen.
Amen.
Nimeeleza kwa habari ya ndoa pale mwanzo kuwa ni taasisi ya kiroho na vile ambavyo ndoa inaleta furaha, inaleta afya na inaleta hali njema kiuchumi. Lakini pia kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari wa watu Wawili wa jinsia tofauti ya kiume na kike kuamua kuishi pamoja kama mume na mke. Baada ya kueleza tafsiri hiyo na pia haya machache haya yako hapo, na nimeeleza kwenye Biblia kwa taasisi ni taasisi ya kiroho, na nimeeleza makusudi ya ndoa. Kabla sijaeleza changamoto zinazotokea kwenye ndoa, kuna changamoto nyingi, lakini nitajaribu kuzigusia changamoto chache. Sasa wengine utasikia wanarusha picha zao kwenye Facebook au mitandao mbalimbali, au wengine wakijinasibu kwamba sisi ndoa yetu ina miaka 40, ina miaka 30, ina miaka 25, ina miaka 15, ina miaka 10. Lakini unakuta baadaye kuna changamoto zinatokea na zikawakuta na wakaachana. Sasa hakuna ndoa ambayo inakusudia kuachana. Labda tu mimi huwa najaribu kutamka, najizoesha mara nyingi, na nimemwambia mke wangu mara nyingi, yani ni si neno geni, nilimwambia mimi sikusudii kuacha mke hata siku hii moja, na nilimweleza kwamba wanasema kuna zile roho za kurithi. Kasema mama yangu na baba yangu waliachana, na mimi utasikia huyu hii roho ni ya pengine ya wazazi. Mimi nikasema nilipookolewa kila kitu cha kale kimefishwa na mimi najenga msuli mpya katika Kristo. Kwa hiyo mimi ninachoweka imani yangu ni kwamba mimi sikusudii kuacha mke, labda mke yeye amue kutoka, hiyo ni issue nyingine, lakini mimi yani nimeishapigia mstari hivi na sina kusudi na nakataa hiyo nafsi. Hata kama kutakuwa na viashiria, cha kwanza siwezi kuongea tu, lakini nitaingia ndani ya nafsi yangu, ndani ya maombi yangu, nasema nakataa kila roho zenye vyanzo na faraka zozote. Kwa hivyo ninataka kuweka tu awareness kwamba hizi ndoa haijalishi umri, hasa kwenye umri mwingi ndiko ambako ninataka kuzungumzia. Ndoa komavu ndizo ambazo ziko kwenye hatari kubwa kuliko ndoa changa. Ndoa changa zina joto fulani, yaani mtu akikohoa tu, unahitaji maji ya kunywa? Sano, sihitaji maji, nimepaliwa tu. Yaani ndoa za zile changa changa zile zina moto. Pendo ule wa kwanza, hata Biblia inauliza upendo ule wa kwanza uko wapi? Kwa hiyo vitu vinavyokuwa hatarini ni vile vimekomaa. Sasa jambo la kwanza ni pale ambapo mwanaume atashindwa kuongoza, kumuongoza mke, kuongoza watoto, kuongoza familia kwa ujumla. Mwanaume anaposhindwa kuongoza, ndoa inakuwa hatarini, kwa sababu sifa za mwanaume is a leader, ni kiongozi. Sifa za mume is a provider, ni mtoaji. Hata treni ndio inaongoza njia, si ndio? Ile hata semitela, kichwa ndicho kinachoongoza, kinajua njia. Kama kichwa kitaongoza pembeni, maana yake ni kwamba hakutakuwa na njia kwa hii tela linalofuata. Obvious, vyote vitatumbukia wapi?
Polini au shimoni. Kwa hivyo ndoa kuvunjika pale zinapokomaa ni mume ameacha kuongoza na aidha ameacha kuprovide, kutegemeza, provide, kutoa, kwa sababu mume always ni ATM. Mume ni benki isiyoishiwa hela. Mume ni SACCOS, na mwanachama wa kukopa wa kwanza ni mke, na mume haishiwi. Sasa unakuta watoto hawajui kwamba baba hana hela, wataomba hela. Mke hajui kama mume hana hela, ataomba hela, kwa sababu mume ni mtoaji, mume ni kiongozi. Akiacha kuongoza, ndoa itakuwa hatarini. Ni mtoaji. Akiacha kutoa, ina maana atafanya kwamba namna ya source of income, yani vyanzo vya pesa viwe labda mke awe frustrated, hata kama achanganyikiwe, hata kama ana chanzo kingine cha fedha, kwa sababu pesa ya mwanamke mara nyingi yeye ameumbwa kutegemea. Sijui kwa nini iko hivyo tu. Yaani unaweza ukapokea mshahara mume laki, mke laki, lakini lazima itakaoulizwa ya mwanaume, labda wawe na nidhamu nzuri ya budgeting, ya kukaa mezani kwamba hii pesa tuikusanye, hii hapa. Kwa hiyo tunaichukua tu, tunachukua 10,000, haya iandikie hapo 10,000, tumechukua maharage hapo labda lakini mwanaume natural ikiisha hata ile 200,000 atakayeulizwa ni nani? Mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mume ni kiongozi, mume ni mtoaji, provider, mtoaji. Kwa sababu kama mimi siulizi mke wangu hela, nikiuliza naweza kupata mfadhaiko, na nikiuliza nimekwama sana, labda ye mwenyewe anisome mazingira kwamba naona huyu pastor ni kama amekwama hivi. Sasa pale kwa sababu mwanaume saikolojia yake iko hivi, mwanaume ana shida sana anapokosa hela. Shida yake utaigundua, atakuwa anachelewa kuamua, atakuwa anachelewa kujibu, atakuwa anachelewa kufanya. Na alafu ukimwambia mfanye, anaweza akawa mkali. Wewe si unamwambia labda bili ya maji inakaribia, yani badala ni neno zuri tu, au mtoto ada inatakiwa, ni neno zuri tu, ada ya mtoto ina, kama hana hela mwanaume huwa mkali. Yani lile lile neno ungemwambia wakati ana fedha, angekwambia ah, sawa mke wangu, nashukuru sana unanikumbusha vitu kama hivi. Lakini akiwa hana hela, lile lile neno atahisi unamwambia sasa huna hela za kulipia ada, sasa ndio nakuambia sasa hela ya mtoto imefika, ndo ukutane na mke sasa, ndo hekima hamna. Lile neno anakuwa kama anakuzomea, ila hakupi taarifa. Hiyo ni saikolojia ya mwanaume. Anapokuwa hana pesa anakuwa mkali, kwa sababu lile lile neno inakuwa kama unamzomea, lakini wakati ana hela, lilo hilo neno unakuwa kama unamsifia. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo mwenye eneo.
Hata usingemwambia yeye anajua kwamba sehemu yangu mimi ninatakiwa kuwa mtoaji. Amina. Kwa hivyo anapoacha mume kwa makusudi kuongoza, kutoa, anajitoa kwenye hiyo ndoa. Na mara nyingi malalamishi yanaanza hapo, shutuma zinaanza hapo, na mwanamke kutafuta msaada na vikao kwa ndugu kuanzia hapo, kwa sababu huyu mume ameacha kuongoza, huyu mume ameacha kutoa. Huwa nilijishajiwekea hivi, pesa mtoto anaomba kwangu za shule, za ada, natoa na nampa. Yaani mama mchungaji, hela hii wape watoto, hela hii nilishajifunza mapema. Inafika wakati huo mtoto anakosa kukupa heshima kwa sababu anasema baba bwana nani. Unajua wanaume automatically tunasomesha, tunatunza, tukishamaliza hivyo, wakishasoma, wakishakuwa, wewe huna, yani huna maana, you have to die, unatakiwa ufe. Una kazi gani nyingine? Unatakiwa ufe. Na kadri unavyoishi inaonekana kwamba tuna mzigo. Yaani kama ndo ukutane na mwanamke hana hekima, anasema kazi nilio nayo nyumbani nini? Si, nani yule kazi hana, ndio kazi, ndio mimi kila kitu, ndio mimi baba mwenyewe. Sasa na watoto wote wana hiyo automatically. Lakini sasa mwanaume hutakiwi kujimaliza mapema. Wawe wameamua waje washtakiwe kwamba baba alitoa, ila tumeamua tu kumnyima. Yani wawe wameamua. Lakini kama ulikuwa utoi, watakapokuwa wanampa mama, wanakunyima, unastahili ujira wako, kwa sababu ulikuwa provide chochote, kila kitu. Mwambie mamako, nenda kwa mamako. Sasa unapomwambia nenda kwa mamako, nenda hata atakapokuwa nani huko mbele, nenda kwa, usije ukalia, usije ukasema watoto hao hata laana. Wanasema laana hazimpati mtu pasipo sababu. Hata utakapo laani, mimi nafikiri kama nguvu ya laana ya baba ipo, lakini siku utakapowalaani wakati ukushiriki chochote, hizo laana wala hazitawapata hao watoto, watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Na pale tunapoacha kutoa mapema, tunasababisha zile kreki za ndoa mapema sana. Amen. Kwa hiyo baba anapoacha kuongoza, anapoacha kutoa, lakini kuna jambo lingine ambalo yeye kama yeye, baba ni mwalimu, baba ni kuhani wa familia yake. Kwa sisi wa Kristo, baba ndiye kuhani. Ni lazima uwe na muda wa kufundisha. Unasema mwanamke ana akili nyingi sana. Nilikuwa najaribu kusoma soma maeneo mbalimbali ya tafiti. Wanasema hata vitoto vikisha zaliwa, kitoto kinachoanza kutambua na kuanza kukariri sura za watu ni kitoto cha kike. Yaani hata vinapoanzia siku 3. Kitoto cha kiume kinakuwa hakina mpango, yani wako kama kikiangalia, yani hiyo habari kimeisha. Lakini kitoto cha kike kinajaribu kukariri yule mtu kiliyemuona, na hata siku nyingine kikamchangamkia kwa sababu kimemuona, hata akiongei. Lakini watafiti wanasema katoto ka kike kana zile akili nyingi mapema. Mwanaume wanasema ubongo wake una ukubwa 9% zaidi ya mwanamke, lakini tu namna ya ukuzi wake na uchanganuzi wake wa mambo Unaenda taratibu sana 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 kuliko wa mwanamke. Sasa mwanamume ni lazima awe na anachokijua kama kiongozi na aweze kumsaidia mke wake juu ya tafsiri nyingi ambazo zinakuja. Yaani anapata vitu vingi sana, tafsiri nyingi sana na fikra nyingi sana. Wanasema anaweza kuwa na jambo, hilo jambo mwanaume akalielezea kwa maneno mawili, lakini mwanamke akalielezea peji 3 4, analielezea lile jambo kwa sababu ya vile ambavyo kwanza hata hapo anapolielezea anakuwa kama hajalimaliza, kwa sababu anaendelea bado na utafiti. Kwa hiyo mwanaume, you have to be a teacher with your wife.